Alikuwa na mzungu.
Aya, aya, bro, wacha, wacha bro.
Si alikuwa na mzungu. Si alikuwa na mzungu.
Bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha.
Alikuwa
Hebu
Ngoja bro. Ah ah, no, bro, that's not the case.
huyu ni nani?
Tuongee kwa uzuri bro.
tulikuwa tumeachana. Hata yeye alikuwa ameoa.
Bro, toka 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 toka.
Si
Ah ah.
Bro, toka
ulikuwa umeoa mzungu?
Nitoke kwangu. Nitoke kwangu.
nje, toka nje.
Ngoja,
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
ngoja kwanza tuongee.
Hapa ni kwako. Where
Alikuwa ameoa. Ulikuwa umeoa
Na bro.
do you pay for this house?
mzungu. Alikuwa ameoa mzungu. Akaniambia nibaki na hii, si niko na watoto.
Ni okay, ni mtu responsible, but mimi naweza mwambia create time atembe kwa business zake. Yeah, juu amefungua business mingi lakini
Leo wanangu nguvu, wanangu bado tunajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mnavyoniangalia hapa niko na Clinto na Clinto ameniambia why not, why not. By the way, ukisikia mtu akisema why not, ukuje, unajua pia ni vizuri ufikirie ni kwa nini amekuita. Mimi mwenyewe akaniambia kuna vitu ambavyo nafaa nionyeshe, na pia nikasikia ni vizuri zaidi because bila kunionyesha pia watu wengine watasema hizi vitu hazijarudi, hizi vitu hazijakuwa hivi na vile. So mimi mwenyewe nimefurahi sana because vile nimeitwa na nazidi kupambana kuhusu kila mali ya Rashidi Rodi, na kuna yale mengine ambayo yamerudi bado hatujaonyesha, na kama mnahitaji kuona kila kitu naomba ni mniambie hapo chini kwenye comment section, mniambie okay, you want to see everything, na mimi sitakuwa na budi ya kuonyesha kila kitu. So Clinton, inakuwaje?
Mimi niko fiti. Sasa unajua saizi mimi ndio nimeachiwa responsibility. Responsibility lazima nihakikishe mali zote ziko penye zinafaa zikuwe.
Okay.
Sasa leo nataka kuonyesha baadhi tu ya mali yake.
Okay.
Si zote lakini baadhi. Yeah, hata si mbali ni kama tumefika, kuna couch pale, kuna pool, ni mali yake. So unajua ndio nimeachiwa responsibility.
Okay.
Nimeambiwa lazima, unajua ni mtu na mvalue sana. So mali yote lazima zirudi penye zilikuwa. Yeah.
So bro, wewe unapambana zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kimerudi. Unajua mimi furaha yangu bro ni kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa, na so umesema car wash ndio yake ama pools ndio zake?
Kila kitu. Yeah. Juu zimeshikana zote.
Okay.
Yeah, hata si mbali ni hapo mbele.
Okay.
Yeah, si mbali hata tumefika, naona tumefika.
Oh, hizi pools na hii car wash hapa.
Yeah, hizi zote hizi.
So hizi vitu huwa nani ana manage because
Kuna watu tumewaandika.
okay.
Yeah, kuna watu wameandika.
Okay.
Yeah.
So how do you feel ukipata labda kila kitu kiko sawa, unapata okay, ni hapa mjaa.
Naona tumefika hata hapa hivi. Yeah, but mi feel vizuri nikiona kila kitu ina run in progress, naona by then ni vizuri.
Okay.
Yeah, juu kuna kitu tuna achieve.
Okay.
Yeah.
So bro, ni vizuri zaidi because unajua pia mimi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa because unajua pia ni vizuri kujua kama kuna kitu gani ambacho kinaendelea. So umesema ni hapa?
Yeah, ni hapa hivi.
Sasa hapa nadhani nashinda nitapaki gari wapi jamani?
Unaweza simamisha tu hapa, hapa haina shida hapo. Yeah, hapa iko sawa.
So huku umekuja mara ngapi tuseme?
Abuko mara mingi lakini unajua mimi usisimami. Juu kuna business mingi sana. So mimi hupitianga tu nikiona ina run vizuri. Yeah.
Okay.
Na mimi naenda.
Safi kabisa. So bro, it's a very nice idea. So bro, hapa iko tu sawa.
Hata hapo iko sawa tu naona hapo hata si mbaya, hapo iko sawa.
Iko tu sawa. Sasa so nataka unionyeshe kabisa, uniambie. Unajua pia bro, ni kitu ambacho mimi nataka kujua ni kwa nini vitu ni vingi sana mjini, si ndio?
Mjini unajua
Mjini vitu vingi sana kusema kweli. So acha nizime gari kwanza. So bro, yani unajua pia ni vizuri unionyeshe kila kitu, na wewe mwenyewe unajua kucheza pool.
mbaya sana. Unajua hata naweza kulima mbaya sana.
Uko sure? Ama ni kusema tu yani na hujui kitu gani ambacho kinaendelea?
Ai. Unataka tujaribu? Unataka tujaribu?
Mimi nakuwa mbaya bro. Mimi najiaminia sana.
Ai, unajiaminia?
Mbaya sana.
Tunaweza fungua moja. Lakini unajua juu kuna shughuli mingi sana, kuna mali vitu mingi nafaa kushughulikia. So maybe next time.
Next time.
Lakini hapa ndio kwake sasa.
So ni aje bro? Naona uko busy sana.
Hapa ndio kwake sasa.
So ndio base yake, kila kitu ndio hiki hapa.
Hii ndio base yake sasa.
Yeah, by the way, mimi I'm really happy because unajua kila kitu kikirudi na kila kitu kikuwa fresh barida ni kitu ambacho kwa kweli mimi nafurahikia zaidi. So Rashid huwa anapata hela kutoka hapa ama bado ni yule jamaa, yule mwanamke huwa anachukua hizo pesa zake?
Yeah. Aye upata hela, lakini sasa unajua nini? Ajui zinatoka wapi. Juu ako na business mingi sana. Ajui zinatoka wapi.
Okay.
Yeah.
Hata mimi hebu nishikie kidogo bro. Mimi nakuwa mbaya bro.
Nimekwambia mimi naweza
Usinione hivi bro.
Wewe unaweza na kweli? I think we need to go for a challenge. We need a challenge.
Mimi nakuwa mbaya sana bro. Kusema kweli, by the way I'm really happy because unajua kuona biashara inaendelea vizuri, na kuna kitu moja ambacho nimekuuliza na bado hujanijibu.
Nini hiyo?
So hii biashara nani huwa ana run because unajua pia ni vizuri tujue ndio iweze kuwa vizuri zaidi.
Okay, at the moment mimi ndo na run, lakini sasa okay, wanajua mimi ndo na run.
Lakini kwa mi kuna mtu nimemwandika.
Okay.
So of which mi ndo na run hii business sasa hivi. Yeah, mi ndo na run.
So ndio nakuuliza, hizo pesa zote ambazo una run zinaenda kwa nani? Kwa Rashid ama kwa nani?
Hapo awali haikuenda kwa Rashid.
Hiyo pesa ilikuwa inaenda kwa Joy.
Haikuenda kwa Rashid. Yes, unajua alikuwa na mke. Niende alikuwa anasimamia kila kitu.
Okay.
So wakati tumeanza kuingilia, ndio mimi nimeanza ku take over. Ndio nimeanza kusimamia business zake. So at the moment inaenda kwa Rashid.
Okay. So unajua vitu vingi sana watu wana complain, wanasema oh, pesa zake bado yeye hajui ku accumulate na hajui aku account pesa zake ziko wapi, vitu kama hivyo. So bro, wewe unaweza muadvise aje Rashid, because unajua pia ni mtu amekuwa so close na wewe, na kusema kweli I think it's a very nice idea because unajua pia mtu ukiona anapambana, anapiga hatua ni kitu cha muhimu zaidi.
Ah, mimi kitu za advice ni okay, ni mtu responsible, but mimi naweza mwambia create time atembe kwa business zake. Yeah, juu amefungua business mingi lakini yeye huwa hapatikani. Ni mtu ako busy kila saa, busy kila saa. So hawezi jua what's going on kwa business yake. So kitu naweza muadvise ni ako tu available kwa business yake. Yeah, aone progress na kila kitu kama iko sawa. Yeah.
So bro, unajua mimi I'm really happy because unajua pia kuna watu wanasema by the way you are doing a good thing. Unazidi kupambana kusaidia Rashid, na kusema kweli that's what I like most. Na pia mimi by the way I'm really happy kuona hizo kila kitu kinaendelea vizuri, na unajua that's my happiness, unaelewa?
Yeah.
So mimi kufika level ambayo naona kabisa wewe ndio umeanza kumanage kila kitu na kila kitu kinaendelea vizuri, that's what I like most bro. By the way, naona kazi inafanyika vizuri sana na kusema kweli I'm very happy bro.
Hata mimi nashukuru, unajua hii opportunity pia huwezi jua. Yeah, pia hii inaweza kuwa breakthrough yako. Yeah.
Hello, hello. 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 Na shoot kidogo tu. Eh, kidogo tu. Ah. So ndio nakwambia bro, I'm really happy. Na by the way, zidi kupambana, hakikisha kila kitu kiko fresh barida, because furaha yangu bro, mimi ni kuhakikisha kuwa Rashid amepata kila kitu. So hii mali unataka, umeamua unataka kumpatia yeye akae nayo kabisa.
Ah, ni yake. Kwanza hata ajui. Yeah, ajui.
Haji kabisa.
Ajui, ajui, ajui.
So ni baadhi.
Hii ni baadhi, nimesema tu ni baadhi.
So mbona msituonyesha mali zote?
Yeah, ajui.
Because unajua pia kuna kwa faida ya familia ni vizuri wajue kila kitu na wafuatilie kiundani, wajue kama hii ni mali ya mtu fulani, hii ni mali ya mtu fulani na hii ni ya mtu fulani, unaelewa?
Unajua vitu zote haziwezi kufanyika kwa wakati mmoja. Lazima it take time.
Okay.
So siwezi kuonyesha kitu moja na unajua tuna travel. So unajua tunatembea. Hajabai sehemu moja. Sehemu ni mingi. Hata kusema tutakuonyesha leo, inaweza chukua mwezi.
Okay.
So ni progress. At least we are tuna make effort ya kufanya
Okay, so bro nikuulize, hizi biashara labda huwa zinamwingishia hela kiasi gani kwa siku, ndo at least tuweze kujua kama pia you always you account for every money ambayo unatengeneza huko.
per day roughly, lakini uko na pesa. Yeah, uko na pesa.
Kuna pesa?
Yeah, it's like
Ama hutaki kudisclose?
nikipiga hata hey, ni pesa mingi, lakini ni pesa mingi.
Okay. Anyway, so it's fine bro. So unajua pia mimi sina maneno mengi sana ya kupiga sorry by the way.
Yeah.
But the best thing is Rashid apate kile kitu chake because hiyo ndio furaha yangu by the way. Na mimi I'm really happy by the way, na I'm really happy by the way. So kila kitu kinaendelea hapa, nafurahi vile kila kitu kinaendelea na sina mengi ya kusema by the way because unajua furaha yangu ni Rashid apate kila kitu na aridhike kutoka moyoni mwake kuwa amepata kile kitu ambacho anahitaji. So na by the way sasa sina maneno mengi ya kuzungumzia, na nyuma ya kamera mtumbadi kabisa kuzungumzia mtumbadi jua ni Travi Kabuk maze. Fika kwenye TikTok yake, Instagram, Twitter, follow kabisa, pande juu zaidi kidedea. Na by the way mnafanya kila siku najihisi mtamu. For now let me say bye bye till next time.